Jina naitwa Kalman Ninja, natoka Masisi Centre, nafanya muziki wa kuimba. Sababu inacha niko hapa Goma ni kwani muziki bo, kwani mzee alituitaka kule Masisi, wakasema yuko tayari wa artist, nikuye sikia maongezi fulani na kujua vya mingi kwa atelier. Tante yangu wa kwanza nifike nisikie na nione kama ni nini nje iko mbele. Na tuko barsia mingi na bamoja alitoka huko Rutshuru, wengine huku huku, na ingine ya maana sana ni tulijuana kwanza. Kwanza nilifurahia kwani walitufundisha conflict kabisa, chuki walituambia kama na mtu hata kukosea unajikaza tu ukwe naye dalibo.
Nilikuwa kama maibo, kukakuwepo mama Kanyogota, tulizaliwa wawili, ndo sasa ye ananichunga.
Mimi naamini kwamba Munyarwanda, Muhunde, Mutembo, Murega, Munande wanaweza kitu kimoja.
Mama ungekuwepo, labda singe.
Kufanya kitu kimoja namna gani? Kabisa wakati tutakuwa tu wafanya ile kitu, Muhunde sasa atasikia nilimba na Munyarwanda atafurahi, anasema maana hakuna tena ubaguzi. Atasikia nilimba na Munande, Mutembo, juu kama uko Munande utasikia Munande kia naimba, kama uko Muhunde utasikia Muhunde kia naimba, kama uko Munyarwanda utasikia kia Munyarwanda kwa naimba, watu watasema kama tushakuwa umoja. Mimi nilikuwa nadhania kase mtu Munyarwanda haizi kuwa sa Muhunde, Munande haizi kuwa sa Muhunde. Bo mekinzi ndapatia ndasema wajikazi ile ubaguzi waiache, kwani kuwa fasi unizifika hakuna hata ndugu yako me ule mwenye ndugu yako atakusaidia na japo hako kabila yako. Na ingine ya nyinyi nilitosha ndani kuikala juu ya mingi kwanza hapa wa rafiki yangu tena na muziki zangu kwenye nilikuwa si afikaka ndafika ya pili na mimi nenda na zao na connaissance hapa, nikipenda nende pigia kama Bukavu ndaita tu artiste mtukua naye ndakuwa pigia Bukavu, nikipenda pigia Rutshuru naitwa Rutshuru, na pale hivyo ndio sisi tena teseka na artiste wenzangu iko kule.